Tabora ashanyolewa. Coastal Union huko anapokuja Mwenge.
Mkitoka
Sasa wewe unapojua tu Yanga anapocheza Mwenge, jua Yanga atashinda 3+ au 2+. Kwa hiyo kwa Coast wale wanakuja pale wakiwa wanajua kabisa Yanga anakuja kutupiga 3 mpaka 4. Coast akitoka atakuja lamba lamba. Lamba lamba akitoka atakuja na mwingine na mwingine. Lakini mwisho wa siku Yanga lazima tutetee ubingwa, Yanga lazima tuchukue kombe la FA.
Kombe mnachukuaje ikiwa mmeweka msimamo kwamba mchezi? Kombe mnalichukuaje Lasiboni?
Tutakuonyesha namna ya kulichukua ile kombe bila kucheza.
Kwa kumalizia, hii kisasi tutakiona pia kwa Azam.
Hichi kisasi ni haki, kimeanza kwa Tabora kwa masikitiko makubwa kweli kweli, kwa sababu tuli expect kumpiga chuma 5+. Azam kisasi chake hilo sio swala la kuanza kukaa kuanza kuambizana hapa. Tunarudi tena kule kwenye jumba lao la kichawi.
Azam Complex.
Tunarudi kule kule kwa wachawi kwa kanda ngano, lakini tunamwambiaje Zaka kazi? Yeye hakuna anachosubiri tena kwa msimu huu. Yaani kwa msimu huu Azam na mataji ndo bye bye baba Jeni. Sasa hizi unaona hata body language za wachezaji wa Azam wanaenda kukamilisha ratiba. Jana nimeona wako kwenye ndege wanaenda Mbeya kesho kucheza na Ken Gold.
Gold.
Wachezaji wanakuambia kabisa sisi tunaenda tu kumaliza msimu. Hawapo ngao ya jamii wamekosa, kwenye ligi wako huko wameachwa sijui, yani just assume hata hizo alama 15 ambazo watu wanasema Yanga tupokonywe, tukipokonywa bado hata Azam mwenyewe kuja kutukamata kushikilia bomba hawezi. Kwa hiyo
Anaipambania nafasi ya tatu pale na ya nne ile acheze kimataifa.
atajua mwenyewe apambanie asipambanie. Sisi Yanga tutakuonyesha namna ya kuchukua ubingwa na tutakuonyesha namna ya kwenda kimataifa na tutakuonyesha namna timu kubwa inaweza akakwambia haichezi na haitacheza. Kwa hiyo ndugu yangu, nakukumbusha kabisa, ukiacha hizi ramsha za 3-0, na wakumbusha Yanga hatuchezi na hatuna mpango wa kucheza. Tunampa pole kwanza, tunampa pole Chacha mwenyekiti na sijui nini mnaita nani, mkuu wa mkoa wa Tabora.
Na bingwa amepatikana. Mkuu wa mkoa.
Tunashukuru kwa sababu ametusimamia vyema kiwanjani, tumepata goli 3. Tunamuomba aendelee kutupa ulinzi kwa sababu tokea jana usalama wetu ulikuwa ni mdogo hapa Tabora. Kwa hiyo tunamuomba Chacha kwa haya masaa yaliyobakia kabla ya kugeuza Dar es Salaam atupe ulinzi wa kutosha uwanjani.
Na ulisema usalama mdogo.
Tushamshinda. Usalama sasa hizi ni mkubwa sana, vibaya mno.
Sasa hivi anatembea kifua mbele.
Yaani usalama sasa hizi mkubwa vibaya mno. Amekuja pale tumehakikishiwa usalama VIP mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo Tabora tunawaambia kama wangekuwa FA tungewaalika, lakini walitolewa hapa hapa. Yaani hii ni machinjio yao ya kufungwa, yaani nyumbani, lakini kinapigwa hapa na wanafungwa kila siku. Kwa hiyo tunawaambia msimu ujao waje KMC Complex. Hatuko tena kwenye nyumba ya wachawi. Unajua walifundishwa nyanja za kuloga pale Complex Chamazi. Kwa hiyo sasa hizi wakija KMC, huyu Christina Mwagala sijui kwanza kama atapona kwenye hii timu mpaka msimu unaisha. Kwa haya maneno, kwa hizi chuki anazoendelea kuzionyesha Christina Mwagala, simuoni akipona. Tulimfuzisha kazi KMC na kukumbusha, tulimfunga 6-0. KMC wakasema hey, tupishe. Sasa Tabora tumempiga chuma 3 za uhalali, 5 za kuhesabu. Huyu Christina Mwagala kuna mtu ambaye anakuja hapa mbele, tunamtuma, tunampa mission. Huyu anaondoka kwenye hii timu msimu.
Bwana nikushukuru sana Lasiboni.
Shukrani sana.